Mohamed, mechi ya kesho ni ngumu. Al Ahly waliwapiga mabao 5. Kama wachezaji ni nini ambao mtafanya ili kuweza kupata ushindi kesho?
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku yetu ya leo salama. Pili napenda nizungumzie mchezo wetu wa kesho. Nafikiri kesho tuna mechi moja muhimu sana. Na kikubwa kwamba sisi tumejipanga vizuri na ukizingatia kwamba mechi ya kwanza tulipoteza away na tumepoteza kwa goli nyingi, lakini pointi zilikuwa zile zile tatu. Na sasa hivi na sisi tupo nyumbani, wao walikuwa nyumbani na sisi tupo nyumbani. Kwa hiyo kikubwa kwamba sisi tumejipanga kwa ajili ya kupata pointi tatu kesho. Kikubwa kwamba nilichokiona kuanzia awali ya mechi yetu ya kwanza mpaka sasa hivi kwamba kila mtu ana perform kwake, anashinda kwake. Hilo ni jambo moja ambalo kwa sisi kama wachezaji kama Simba inatupa moyo na inatupa morali ya mechi ya kesho kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba sababu na sisi kesho tutakuwa nyumbani, tutatumia uwanja wa nyumbani vizuri.
Swali lingine? Swali?
Tunafahamu Waarabu wana staili yao ile ya uchezaji wa kupoteza muda siku nyingine. Kwa upande wenu mtajiandaje kuelekea na hali hiyo, sababu wana kawaida sana kujiangusha angusha, kupoteza muda, na nyinyi mnahitaji sana pointi tatu?
Nafikiri hiyo ni kawaida yao, lakini sisi tunaingia na plani yetu ya mechi ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo kama wao watatumia plani hiyo hatuwezi fahamu, lakini sisi kikubwa kwamba tutaingia na sisi kwa plani yetu ya kutafuta matokeo kwa sababu tuko nyumbani.
7 points from 3 games, 5-0 against Simba. Do you think you're going to replicate the same form tomorrow when you meet them?
Sí, vas a tener como después de cuatro partidos en el torneo, tienes 7 puntos y tú crees que vas a sumar más puntos que este partido
No entendí. Cada partido es una historia.
Every game is history.
Nosotros lógicamente venimos a tratar de sumar.
We came here to win and to collect more points.
Tenemos muchos partidos seguidos entre Copa y la Liga.
We have a lot of match between the Liga and the champion.
Y bueno, lógicamente tenemos la ilusión y el deseo
And we have the hope to win
de sumar puntos, ganar o empatar, sumar puntos,
and to collect more points.
respetando al rival.
And with all the respect of our rival.
Partido diferente.
It's another match.
Va a tener una historia diferente.
Every match has his history.
Y la Champions tiene eso.
The champion has these points.
Cada partido es el presente, el pasado es el pasado.
Every match is the present, the present.
El pasado está atrás.
And the past is the past.
Is also asking, what is the secret? What did you do to beat Simba 5-0?
What is ¿Cuál es tu secreto para ganar Simba 5?
Creo que hicimos un gol muy rápido
We have first goal fast,
y quizás eso rompió la estrategia del rival.
and this help us and break the strategy of our rival.
Estrategia, creo que fue por ahí el camino.
That was the way and how we win the match.
Okay, question. No, she's asked about the weather being winter on the other side and very hot
El weather.
Bueno, si afecta mucho el clima
on this side.
En el fútbol, fútbol de alta competencia,
in the football with competence.
la temperatura afecta,
The weather affect, the rain affect, the altitude, the height affects.
la lluvia afecta, la altura, en un país que hay altura afecta. Muchas veces los aficionados, la gente afecta.
Maybe the public affects too.
Hay que estar preparado.
We have to be ready.
Solamente.
Only that.
Is asking now as the captain, what is the strategy that you're going to come into the game against Simba, having beaten them 5-0 in their first game?
بيقول لك إزاي انتوا ماتش النهارده سيمبا وبقول انتوا مستعدين ليه الاستراتيجي para لعبوا سيمبا
أكيد طبعا إحنا درسناهم كويس، والماتش الأول استفدنا من الحاجة الكويسة اللي احنا عملناها،
Actually, we studied very good the Simba team, and we win the last match using this study.
وأكيد عارفين إن الماتش ده صعب، إن الظروف في أفريقيا بتختلف والجو في الملعب،
We know this match it won't be easy because playing in Africa is not easy.
بس احنا مستعدين كويس، واحنا أهم حاجة عندنا إن احنا نجمع أكتر نقط،
But we are prepared. The very important thing for us is collect more points.